Naitwa Paul, ni mdau wa SNP, nipo na manager hapa wa SNP CEO. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Ningeomba utupe historia fupi inayohusu SNP kwa ujumla.
Okay. Leo naweza nikazungumzia kwa ufupi kwamba idea ilipokuja ya SNP na jinsi nilivyokuwa nafikiria kwamba nitengeneze hicho kitu cha SNP ili kiweze kutrend. Idea ya kwanza nilikuwa nafikiria kwamba kuna siku nitakaa chini nitatengeneza logo, lakini sikujua kwamba hiyo logo itakuwa ya aina gani, kwamba itatoka kwenye jina langu au itakuwa ni logo ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya product tofauti tofauti. Kwa hiyo siku ya kwanza nikasema let me make this, kwa sababu nilikuwa na dream kwamba nitafanya kitu. Kwa hiyo nikasema nianze kuchora idea kwanza kabla sijaanza kufanya kile kitu, ili niwe na picha kamili. Kwa sababu kitu cha kwanza mimi nilikuwa napenda sana mambo ya entertainment na mambo ya designing. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwe na kitu changu mwenyewe ambacho naweza nikakianzisha, then nikatoa product na service. Kwa hiyo idea ya kwanza nikasema let's make a logo ambayo inatokana na jina langu la baba na la babu, kwa sababu jina langu na la babu linafanana. Kwa hiyo nikatumia SNP, lakini nikasema nikitengeneza hiyo logo itakuwa ni multi purpose, kwamba ikikaa kwenye t-shirt inakuwa haiwezi kuweka identity kwamba hii logo ni ya mtu fulani. Yaani nilikuwa na mpango wa kutengeneza ile logo kwamba iwe kama mtu akiiona hata ikikaa dukani mtu ajue kabisa hii t-shirt labda imenunuliwa, imetoka labda nje. Yaani ile logo ambayo unajua unakuta logo labda imechorwa, unaona kabisa hii mbona imekaa kama kampuni fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana kwa sababu logo yenyewe nimeichora karibia wiki nzima. Yaani kuichora tu.
Ndio.
Then baada ya kuichora nikaanza kuwashirikisha wadau mbalimbali na designer wenzangu ambao wanafanya kwenye channel za TV, wengine wako Clouds, wengine wanafanya kazi za Voda, graphic designer. Kwa nilivyoichora ile logo nikasema let's make katika Illustrator, yani nikaipresent kwamba how it look like, ndio kwamba niangalie kwamba nifanye mock up, it means kwamba nitengeneze t-shirt then niweke ile logo kwamba itaonekana vipi.
Ndio.
Na ile logo nilikuwa na logo tano za SNP, yani logo tano tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema ngoja niweke kwenye t-shirt ili nione logo gani ambayo nikiweka itakuwa iko clear, perfect, afu inajieleza. Kwa hiyo ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu pia nilikuwa nimepata logo tatu ambazo zote nilizikubali mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa kuzipitisha lazima nipate maoni ya watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu siwezi tu nikaamua tu mwenyewe hapo afu nika represent kwenye jamii, hapana.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo nikafanya ile kazi, nikafanya mock up t-shirt, nikaiweka ile logo, then nikawa nauliza wadau mbalimbali ambao wako vizuri pia kwenye mambo ya design, kwamba akikiona kitu anakwambia ah, hiki kiko safi.
Mm.
Hiki ukikitoa kimetulia. Kwa hiyo nikawashirikisha, kuna group moja pia linaitwa Tanzania CGI Artist, ina maartist wote wa mambo ya design, animation, motion graphics, ni kikundi ambacho pia kuna watu pia baadhi niliwaomba ushauri kwamba hey, logo hii naonaje, wakaniambia hiyo logo iko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo mwanzo wa kuanzisha hiyo SNP logo kwamba ni present kwenye t-shirt. Hiyo ndio idea ya kwanza.